Yes, bwana mambo vipi? Karibu kwenye time nyingine ya Mastori mbele ya kamera yetu ya Carrymastory TV, bonge la dada. Bwana, ukizungumzia 2025 kwenye entertainment, watu ambao wanaweza wakajivunia mafanikio ni bonge la dada. Finally tuzo pia usiku wa leo bwana umeondoka nayo, hongera.
Asante.
Yeah. Mwezi wa saba, mwezi wa sita ni nusu fulani ya kumaliza mwaka 2025. Umekuwa na mafanikio makubwa sana kwenye kazi ambayo pengine umekuwa ukifanya kwa miaka mingi. Tukianzia kwenye tuzo bwana ya usiku wa leo, kuna kitu gani yani inaenda kutuongezea?
Sijui nisemaje. Afu ubaya umenikuta siku ambayo siwezi kaongea vitu vingi. Mi nashukuru tu Mungu. Kama ni vitu ambavyo vitaongezeka, vitaongezeka vitu vingi vizuri, na vyenyewe ni kwa nguvu zangu na nguvu za Mungu sana. Yaani kwa bidii zangu na nguvu za Mungu. Kwa vitaongezeka vingi, zitakuja tuzo nyingine nyingi, nyingi, nyingi. Kwa hiyo sina vingi vya kuongea kweli.
Yeah.
Yeah.
Sawa bwana, ulikuwa unahangaika pengine na sanaa yako unayoifanya kwa miaka mingi, lakini ikatokea tu usiku mmoja wa Mbosso Khan bwana, kelele zikawa nyingi sana kwenye social media. Ulishafanya interview ni nyingi sana, sitaki sana turudi huko, lakini namna tu vile ambavyo ule ukubwa ulikuja ghafla, watu wakakupokea, simu zikawa ni nyingi, ile ilikuwa kwako rahisi kiasi gani kuihandle au ilikuwa ngumu kiasi gani kuihandle?
Ngoja labda nikwambie. Mimi tangu mdogo kwanza nilikuwa naishi maisha ambayo nasema ipo siku nitakuja kufanyiwa interview. Sikujua nitafanyiwa vipi. Yaani sikujua nitakuwa msanii, labda mwigizaji au mwimbaji au dancer. Nilikuwa sijui itakuwaje, lakini nilikuwa na ile maisha kwamba ipo siku nitakuwa nafanyiwa interview, nitaongea vitu fulani vitu fulani. Kwa hiyo ilipotokea hicho kipindi kimekuwa ni kipindi ambacho naweza nikamwambia mtu sawa nakuja kwenye interview, kama niko busy naambia niko busy siwezi kuja. Kwa hiyo haikuwa kipindi kigumu kabisa kwangu. Yeah.
Kwenye simu za kukupongeza, DMs na nini zilikuwa ni nyingi sana, lakini pia za wengine sasa wanao bonge la dada, bonge la dada wanaokuja nayo pia ni nyingi sana. Kwanza ushaingia kwenye mahusiano au bado pia tunasubiri subiri?
Mimi bado niko single.
Kweli bado uko single?
Nikiingia kwenye mahusiano si nitawaambia jamani.
Lakini wanaotaka jimbo wamemiminika wa kutosha.
Wanaonitaka au?
Yeah.
Wapo.
Wengi sana.
Wapo, si unajua hivyo. Wapo wanaonitafuta.
Yeah. Mtu akikuuliza kwa nini hutaki kuwa kwenye mahusiano kwa sasa hivi utamjibu?
Sitaki kuwa kwenye mahusiano kwa sasa hivi kwa sababu naweza nikasema mbili au moja ya msingi. Mimi nataka mtu anayenisupport. Kwa hiyo kama kwa nimeingia kwenye mahusiano ujue tayari nishapata mtu ambaye atakuwa ananisupport, ambaye hatonipa mipaka mingi kwenye kazi yangu. Kwa hiyo kama nimeingia kwenye mahusiano na sio nipo kwenye mahusiano, basi jua nimepata mtu ambaye ananisupport. Yeah.
Na mpaka sasa hivi ni muda gani ambao upo single, yani haupo kwenye mahusiano?
Kama miezi minne sijui mitano, miezi minne fulani.
Kumbe mwaka huu
Ni mwaka huu, yani ni mwaka huu nilikuwa nafanya kazi zangu, dakika mwisho nikaona kama kuna vitu vyangu nakuwa sivifanyi kwa sababu mimi nikiwa kwenye mahusiano huwa naheshimu sana mahusiano. Kwa hiyo sasa ikaona sasa ikawa imezidi, yani sawa mimi naheshimu lakini nataka kufanya vitu vyangu. Kwa hiyo sasa ikaonekana kama sijui namna gani vipi.
ni aina ya mwanaume ambaye alikuwa hakusupport kwenye kitu unachokifanya.
Unanielewa? Sijui nisemaje. Sijui niweke vipi, ila nilikuwa siko sehemu ambayo naweza nikafanya vitu vyangu. Yeah.
Unahisi kama utaamua kuingia kwenye mahusiano, unawishi yawe mahusiano ambayo utaingia kwenye ndoa haraka?
Hapana. Hapana.
Unajiona haujioni kwenye ndoa haraka?
Kila mwanamke anajiona kwenye ndoa ila sio kwa haraka kama hivyo.
Kuna mtu anakuwa anasema da, huu mwaka bwana usiishi tu japo nipate ndoa, au mwakani wewe yako ipo vipi? Au unajiona una mwaka huu au jipe hata miaka miwili mitatu fulani mbele.
Au namwachia Mungu. Unaweza kusema mwakani, afu mwakani ukapita peupe, mwaka ujao ukapita peupe. Kwa hiyo namwachia Mungu. Tunaweza hata ikawa kesho kutwa hapo.
Lakini kuna yale ambayo unakuwa unayabeba kwenye moyo unatembea nayo kwamba da, ese ikifika mwakani, hebu bana nitafute kiwanja nijenge, ngoja nitafute mume niolewe. Hizo ni kawaida.
Hapo kwenye kujenga kwenye nini hivyo ndo ninavyowaza. Ila kwenye kuolewa labda nitaanza kuwaza mwakani au mwaka ujao hivyo au mwaka mwingine.
Utaanza kuwaza. Nafasi ya Mbosso kwenye huu ukubwa ambao umeupata ni kubwa sana. Nataka nifahamu kile ambacho kilitokea kwenye usiku wa Mbosso pale Mlimani City na namna ambavyo ilivyokuwa. Ukikaa na Mbosso, pengine anazungumza nini kutokana na kile, kwa sababu najua kimemsurprise kila mtu ambaye pengine anaishi kwenye maisha yako au amekuona kwa mara ya kwanza.
Cha kwanza bosi anafurahi sana. Yaani naweza nikasema ni zaidi ya sana kwa sababu pia alikuwa anatamani anavofungua mlango wake mwingine asiwe yeye peke yake ambaye atakuwa ni Mbosso Khan peke yake anaitambulisha sijui room number 3 peke yake.
Awe na watu.
Alikuwa anatamani kuwe na watu wengine ambao watajulikana Kutokana na room number 3. Kwa Mungu sijui nisemaje, Mungu sio mchoyo, anajua hitaji la mtu, anajua ombi la mtu. Kwa hiyo nahisi ulifika wakati wa kujibiwa Mbosso alichokuwa nakiweza, ukafika na wakati wangu ambao nilikuwa namuomba Mungu siku zote nataka kufika sehemu fulani, kwa akawa anavifanya vyote kwa siku moja. Kwa hiyo tukiongelea kwa Mbosso, Mbosso ni mtu ambaye anafurahi sana na yuko proud sana na kila ninachokifanya kwa sasa hivi.
Baada ya pale deals zilikuwa ni nyingi sana bwana, show za huku na kule, lakini pia video za wasanii. Tumeona video ya Jinako na Zuchu, watu wakasema, nikaona comments watu wanasema kwa kiuno tu cha huyu dada sasa hivi kinampa madeals. Hivi video ya Zuchu na Jinako kuchukuliwa vile kama video vixen, kwa sababu mara nyingi tunajua wewe ni dancer, lakini wewe ulikuwa kama ni vixen pia. Pengine gharama ya video ya Jux na Zuchu ilikuwaje kukupata,
Haya ilikuwa kawaida kwa sababu mimi alinicheki kwanza director Vision na namba zake, alinicheki. Akaniambia kuna video, nikamwambia sawa. Baada hapo akaja akanicheki msanii Jinako. Yeah. Akaniambia kuna video, nikamwambia haina shida, mimi nitakuja kufanya kwa sababu Jinako ni kama kakaangu, ni mtu ambaye napenda kazi zake. Kwa hiyo alivyoniambia vile kuna kazi, sikutaka kumtajia hela nyingi tu kwa sababu nishakuwa bonge la dada. Nikampa tu hela ambayo ni ya kawaida ambayo mwenyewe anaweza kuibalance na akanipa.
ambao pengine sio chini ya milioni 5?
Sitaka kununua kiwanja kwenye video moja.
Kununua kiwanja kwenye video moja au milioni 2 fulani.
Hamna, ilikuwa hela tu ya kawaida.
Yeah. Ambao
Ila ambazo tunahuwa tunachaji madansa kwa wasanii siku zote. Yeah.
Bado unaendelea kufanya zile performance zako za Mlimani City, Mlimani.
Nimewaomba na wao wamenielewa kwa sababu nipo kwenye kipindi ambacho napokea kazi nyingi, kwa hiyo wasingeweza kunikataza eti nisipokee kazi nyingine kwa sababu ya pale Samaki Samaki au ya 1245. Kwa hiyo nimewaomba wameniachia kwa sababu wameona ni muda wangu wa kuzikusanya, muda wangu wa kufanya ambacho nilikuwa nakitamani muda mwingi. Kwa hiyo wameniachia kwa sasa hivi, ila nikiona ratiba zangu zinaruhusu ziko sawa nitarudi kazini. Yeah.
Watu wanatamani wakuone hata ukiigiza bwana. Mipango ipo?
Kuigiza? Kuigiza ni kitu ambacho niseme nakipenda, na kitu ambacho ndo tangu mdogo nilikuwa nasema mimi nitakuja kuwa mwigizaji kutokana na maisha ambayo nimeyaishi. Kwa hiyo nilikuwa nasema ipo siku nitaeleza maisha yangu kutokana na kuigiza. Kwa hiyo ni kitu ambacho nakihitaji na kitamani, lakini sitaki mimi ndo nitafute kwa sababu nishatafuta akanitokea baadhi ya madhara. Kwa hiyo sitaki iwe hivyo. Na natamani atokee mtu aseme unajua kuigiza, na mtu labda tuseme okay, ngoja tuseme Lamata kwa sababu sasa hivi anajulikana ndio director mkubwa ambaye anasimamia movie vizuri na wengine wengi.
Ya au Abduli.
Kwa natamani watu kama hao wanitafute, kwa nje onyeshe kitu chako hivyo na hivyo, kwa sababu unaweza una kitu kikubwa ukaonyesha kwa watu wanaokuchukulia poa, afu dakika mwisho wakakulani. Si nikwambieje, vishanitokea vitu vingi hapo nyuma.
Yeah.
Yeah, kwa
Sikuchoshe bwana, neno lolote kwa wale wanaume ambao wanakesha sana DM pale na simu pia, wakipata namba bwana WhatsApp wapi kule hawakaui, lakini lao ni kukutaka kimapenzi.
sina neno lolote. Waache tu kwa sababu mimi huwa kwanza huwa sijibu simu za message za hivyo. Nikiona ni message huwa sijibu. Na nikiona kama ni simu, mfano kuna mmoja alikatoka kunipigia leo asubuhi ananiambia sijui ukifika sehemu fulani naomba tukutane tukae usiku mmoja mimi na yeye. Nikamwambia mimi nilikupa namba nikajua kuna kazi, kumbe kuna masuala hayo. Mimi namheshimu mtu ambaye labda ananishauri au ananiambia kuhusu kazi, lakini mtu ambaye anakuja kwa ajili ya mwili wangu mimi huwa simheshimu. Yeah.
Usiku ule wa kwanza wa Mbosso, DM za aina hiyo zilikuwa ni nyingi sana eh?
Nyingi mtu ananiambia kuna kazi nataka nikuunganishe. Kazi anaonipa ananiambia kuna mtu ana milioni 3 anataka kuone, yaani ananiona tu bila kufanya kazi yote. Mimi nataka hela yangu nipate kwa kuifanyia kazi, na kazi ni hii nicheze. Sitaki kufanya kazi eti kazi ambayo siifanyi. Kuna milioni 3, milioni 3 sawa, nacheza nafanya kitu gani? Ah, wewe mtu mzima jiongeze, hiyo huwa inanikata. Yeah.
Jiongeze. Ushawahi kukutana ana kwa ana na mtu ambaye amekutafuta hivyo kwa simu baada ya zile trending na nini, ukahisi pengine ni mtu wa kazi, afu baadaye ikawa ni mambo tofauti?
Kwa tangu 2021 ilivyonitokea issue kwamba nilikuwa mtu kanicheki kuhusu kuigiza, afu nikaenda akataka kunifanyia vitu vingine. Mpaka leo sionani na mtu yoyote. Yani mtu akiniambia naomba tuonane bila kumjua au bila kuwa na uthibitisho wowote, yani bila kumchunguza, sikutani naye. Watu wengi sana sijakutana nao na wengine ni wakubwa tu sijakutana nao. Yeah.
Kwa una
Na yani yeye kwa sababu tayari ishaniharibu hiyo nahisi. Kwa watu wengi sana nakuwa sionani nao. Yeah.
Sawa bwana, tumezungumza mengi sana. Wale ambao wanakusupport sasa wanapenda kile unachokifanya, wanasema bila hao watu pengine Hata hilo jina na nini na kwenda jinsi ambavyo umeenda, usingeenda na mashabiki ambao wapo pia kwenye mitandao ya kijamii, chochote kile ambacho hususan kwenye hiki ambacho tumekibeba leo.
Kwa kweli kwa hiki naomba kwanza nimshukuru Mungu sana. Kingine naomba nimshukuru Mbosso kwa sababu bila mikono yake, bila akili yake kufikiria labda kutunga ule wimbo, bila kutenga akili yake na maombi yake, sidhani kama angetunga ule wimbo. Kwa hiyo namshukuru sana kwa sababu yeye ndo sababu ya mimi kuwa hapa. Ukiachana na juhudi zangu na kazi zangu ambazo nilikuwa nafanya, Mbosso ni naweza nikasema ni chanzo namba 2. Ukiachana na Mungu, Mbosso ni chanzo namba 2 cha mimi kuwa hapa kwa sababu nisingejulikana. Okay, let's say ningejulikana kwa namna nyingine, lakini nimejulikana kwa Mbosso. Kwa hiyo namshukuru sana Mbosso.
Yeah.
Yeah, sana. Hivyo tu Mungu aendelee kumtunza, aendelee kumpa niseme nini, ubunifu mwingi na aendelee kumpa afya, aendelee kuwepo siku zote kwa sababu bado nahisi kuna watu wengi wanamhitaji. Yeah.
Kushukuru.
Yes.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.